Mambo zenu vipenzi vyangu, mko poa? Natumai mko poa kabisa. Bwana, mimi niko poa, namshukuru sana Mungu. Bwana, kuna watu wameshauri ya kwamba niweke namba hapo juu wapate kuchanga 200 zao 100 100, tuwe tunaweka bando tuna post story. Namba ndio hiyo, ni ya Airtel. Na hiyo hiyo namba iko kwenye bio, mtu yote mwenye story yake unaweza kunifuata WhatsApp tukaongea, ukanipa story yako na nitaisimulia hapa watu wapate kujifunza. Tunaendelea na story ya Jiji. Anasema alishangaa sana kujiona yuko ni chizi, maana anasema alipelekwa kijijini kwao kwenye mazingira ya kutatanisha, yani kama yuko ndotoni, lakini ndoto zake huwa ni kweli kabisa. Na anasema alienda na dada yake wakiwa wamevaa yale mavazi wanayoingiaga kwenye kile chumba cha lile joka. Basi anasema alishangaa sana, na kitu cha kushangaza anasema alikuwa anamuita mama yake, anamuita lakini hawamuoni, hawaonekani, na maana hawaonekani kwa chochote kwa lolote. Yeye anawaona na yani yeye na yule dada walioenda wote wanawaona, lakini wao wale hawawaoni. Mpaka akamwambia, ina maana mmenifanya nini? Nimekufa au mmenichukua chukua vipi? Yule dada ndo akamwambia, nimekuja kukuonyesha ya kwamba uwe makini zaidi, maana uliko huko unaweza ukapotezwa na ukawa haupo tena duniani. Maana wewe ukifa na huyu mwenzio atakufa, ina maana mtakufa wote. Yani wewe utakufa na yeye, yani wewe ukifa na yeye amekufa, yani ina maana hamna chochote, mnategemeana. Kwa hiyo wewe uwe makini ili mradi mwili wako usije ukauliwa. Unajua alishangaa sana. Anasema alilia kwa uchungu sana, akamwambia Mungu, hivi dunia ni mbaya, kumbe kuna watu duniani ni wabaya kiasi hiki. Kumbe dunia ni nzuri, lakini watu ni wabaya kiasi kwamba yani ni wabaya, ni wabaya, ni wabaya kuliko mashetani. Basi anasema alikuja tena kuamka akiwa kitandani kwake, lakini alishangaa kujikuta amevaa zile zile nguo. Ina maana ni kweli walienda kijijini na ni kweli alijiona kule. Basi anasema akawa mtiifu, lakini anasema kitu kingine, alikuwa analipwa mshahara wake kama kawaida. Alikuwa analipwa 100,000, lakini yule dada alimuongeza mshahara, alikuwa anamlipa 200,000 kila mwezi, lakini anamhudumia kwa kila kitu, yani kila kitu. Lakini mafuta ni yale yale na manukato ni yale yale, hatakiwi kubadilisha. Siku za hedhi alikuwa haendi kwenye lile joka. Anasema alikuwa sijui linahudumiwa na nani, sijui na yule dada anajua mwenyewe. Basi anasema ameishi pale, anasema kweli ameishi. Na anasema ameishi sana. Anasema siku moja yani aliishi kama miaka 3 hivi bila kwenda kwao tena, bila kufanya makosa yoyote. Akiwa kwenye hedhi anakaa, yani haendi kuhudumia lile joka. Akiwa yuko vizuri anaenda kuhudumia lile joka. Anasema akawa tu mkarimu, akawa amelizoea. Unajua hamna kuzoea, ni ile kujikaza. Anasema alijikaza sana. Anasema walikuwa anakaa na yule msichana, yule msichana naye ni kama alipumbazwa fulani hivi, kuondoka hataki kuondoka pale, analea tu yule mtoto. Basi anasema alikaa mpaka ile miaka 3, lakini anasema siku moja yule mtoto yule mdogo alikuja kuchukuliwa kama kawaida na wale wa baba na wale wa mama wamechanganyika na yule dada, wakawa wameingia kwenye kile chumba. Siku hiyo anasema walikaa karibia masaa 4. Basi anasema walivyotoka wakawa wanaendelea tu na maisha yao. Kesho yake asubuhi yule mtoto aliamka amechemka sana. Amechemka sana, yani amechemka vibaya mno. Yule dada alikuwa ameenda kazini, akawa amepigiwa simu mtoto amechemka, akaambia mtangulizeni hospitali. Kweli anasema walimtanguliza hospitali, yule dada naye akaja. Anasema cha kushangaza huku mjini yule dada anaonekana, yani huyu Ji anaonekana, lakini kule kijijini kwao haonekani, yani sijui ni ile, yani sijui ni wa, yani ni mazingara fulani hivyo wamemchukua. Basi anasema yule dada alikuja, lakini yule mtoto alitibiwa sana, mwisho wa siku yule mtoto alifariki. Unajua Ji anasema alisikitika sana, ni mtoto ambaye alikuwa wamemzoea na yule msichana mwenzie. Ji anasema walikuwa wamemzoea sana yule mtoto. Ndio hivyo sasa akawa amefariki. Anasema mwisho wa siku alizika yule mtoto, lakini anasema alikaa kama wiki 2 akiwa anasikia kabisa yule mtoto linaongea. Unajua alikuwa yule mtoto anaongea yani lazima, unajua hata ukiwa mlemavu vipi lazima utaongea, labda uwe bubu. Na hata ukiwa bubu lazima utaongea bwana. Anasema akawa anasikia mtoto anapiga piga kelele, anapiga piga kelele. Yeye anasema alishangaa sana, mbona mtu amekufa alafu namsikia anapiga kelele. Anasema alifuatilia zile kelele zinapotokea. Anasema alishangaa kwa kukuta kile chumba ambacho hakuwaiga kuingia, walikuwa wanamchukua yule mtoto wale wa baba na mama yake na huyo dada yake. Sasa anamchukua mtoto wake na wale wa mama wamechanganyikana na wababa, wanaingia kwenye kile chumba, wanakaa muda mrefu, wanatoka na yule mtoto. Lakini anasema alisikia kile chumba mtoto ndio anapopiga kelele. Anasema alifungua mlango, lakini anasema cha kushangaza sikio mlango ulikuwa wazi. Ulikuwa wazi. Anasema aliingia. Alivyoingia anasema alipigwa butwa. Hakumkuta mtoto mmoja tu pale, anasema aliwakuta watoto karibia wanne. Aliwakuta watoto wanne na anasema alimkuta huyu mtoto huyu ambaye ndo alikuwa mlemavu anamlea kila siku kila siku. Anasema yule mtoto alikuwa ni mzima. Mtoto alikuwa anakaribia miaka 15 hivi 16.
Ni mkubwa, maana anasema toka ameanza kumlea yule mtoto ni muda mrefu sana. Basi anasema alishangaa sana, akawa ameshangaa kumuona na mbaba yumo mbaba, kuna mama mle. Anasema lakini wengine walikuwa kama hawaelewi. Yani ni kama wameganda, yani ni kama mdondocha fulani hivi ambayo hayaelewi kitu chochote, unajua eh. Anasema alishangaa, anasema ina maana naota au ni ukweli? Yule mtoto akamwambia, unajua wewe dada umenilea kwa muda mrefu sana. Kuna kitu nilikuwa natamani kukuambia na ngoja nikwambie. Mamangu ni mchawi sana. Unamwona huyu? Akamwambia huyu ni bibi yangu. Alafu huyu ni baba yangu mzazi na hao wengine ni dada zangu na mdogo wangu wa mwisho. Anasema G alilia sana. Na yule mtoto akamwambia, unajua wewe utakufa siku sio nyingi. Maana wenzako wameshakufa sana hapa. Yaani wadada wote ambao wanakujaga kuhudumia hicho kiumbe cha mama huwa wanakufaga. Yaani wanakufaga. Kuna muda wanakaa karibia miaka 7 au 6, mwisho wa siku lile joka linameza. Unadhania linakaa linakula yale vyakula, mwisho wa siku linayachoka, lazima limeze mtu. Unajua je, anasema alipigwa butwa. Na akaambiwa umechukuliwa kimazingira, ina maana unatakiwa kuuliwa, yani utamezwa. Utamezwa na hilo joka. Usipofanya vya kufanya ukaondoka kwenye hili jumba la mama yangu, utakufa kama, yani utaishia kama sisi tulivyoishia. Mamangu ni katili sana. Mamangu anachojali ni pesa, anachojali ni mali, yeye aishi duniani vizuri. Lakini mama yangu yani ni katili kiasi kwamba usione anawalealea hapo, mwisho wa siku yani mtakufa, yani mtakufa. Kama unajiamini, naomba uondoke kwa sababu umenilea kwa upendo, kwa ushirikiano mzuri, ndio maana nakwambia. Na kabla sijageuzwa ndondocha kuwa kama hawa wenzangu, nimekwambia siri ambayo nilitakiwa kukwambia. Naomba uondoke kwenye hii nyumba na usirudi tena. Je, akamwambia siwezi kuondoka. Siwezi kuondoka, nitaondokaje? Yule mkaka akamwambia, yani wewe jitahidi uondoke, lakini kuna namna. Umeona wanakukataza usiingie siku za hedhi. Yani hizo siku zako za hedhi uingie mle. Kama unacho cha kufanya, nenda ukafanye, kwa sababu hizo siku za hedhi lile joka linaogopa sana na linakuwa halina nguvu kabisa ya kukuzuru wala kukufanya kitu chochote. Lakini sio eti utoroke hapa uondoke bila kuzuru lile joka. Ukiondoka bila kulizuru lile joka litakufuata na litakuja kukumaliza hata kama ukiwa umefika nyumbani kwenu. Kwa hiyo cha msingi naomba ulimalize hilo joka na utokomee ili uharibu mipango ya mama asiendelee kufanya ushetani wake, kwa sababu ndio hivyo sasa, hata ukiondoka wewe, hata ukimezwa, atakuja mwingine na mwingine na mwingine, ndo kama hivyo. Mamangu ni katili sana. Cha kukusaidia naomba uondoke kwa sababu una upendo na una moyo. Je, anasema alitoka kwenye kile chumba na anasema alitoka mle na akaufunga ule mlango, lakini alipotoka nje akaufunga ule mlango, ile anajaribu kufungua tena kwa mara ya pili, ina maana labda aingie tena, anasema ule mlango haukufunguka kabisa. Basi anasema alirudi chumbani kwake na anasema ile haikuwa ndoto, ilikuwa ni live kabisa. Na anasema kulivyokucha aliamka, na kama yule mama alikuwa hajui kitu chochote, yeye mpaka akashangaa, ina maana mimi nimeingia mle chumba lakini huyu dada hajajua chochote. Hajajua chochote na hakumuuliza kitu chochote. Je, anasema aliendelea na maisha yake lakini akiwa anatafakari ile yule mtoto alichomwambia.